Ndugu katika Kristo, ni mimi ndugu Moise Bindu. Nimejaliwa neema nichangie pamoja na wewe neno hili linalopatikana katika Warumi sura 8 mstari wa 28. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu, kwa wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen. Ni mejaliwa neema tuzungumzie somo hili linalopatikana katika mshairi huyu. Hapa kuna maneno mawili. Biblia inasema juu ya katika mambo yote. Biblia inaendelea kusema Mungu hufanya kazi pamoja na wale walioitwa kwa jina lake, kuwapatia mema, kuwatendea mema. Katika mambo yote muna mema. Tunajua wale ambao tunakuwa pamoja nao wanatufaa, iwe nyumbani, kazini, hata mahali pengine. Utaelewa kama uko na lazima ya wenzako, nao wana lazima yako. Unawafaa na wao pia wanakufaa. Lakini huzuni ni kwamba jinsi tunasogelea watu kwa sababu wanatufaa, na ni vile vile kuna vile wanatutendea mambo mabaya, wana tabia mbaya au masemi mabaya ambazo zinatatiza wengi, na wengi wana vidonda, wamejeruhiwa na ndugu, marafiki wa karibu, wale ambao walitilia confiance, waliwaaminia. Lakini jinsi watu wanasogelea wengine, wanagundua vitu vibaya, tabia chafu ambazo zinaumiza watu. Hii hasa inapitika ndani ya mafamilia wenye wamefanya unyumba, bwana na bibi, mara wanaumizana sana, na watu wanaishi na vidonda, na wengine ni wagonjwa kwa sababu wametatizwa na ndugu, marafiki, bwana, bibi wa karibu. Jioni ya leo nilipenda tukamate mwelekeo mwingine kuhusu yale ambao tumetendewa, mabaya ambao watu wametutendea. Tukamate mwelekeo mwingine sawa vile hekima ya Mungu, jinsi Mungu ameandaa vitu. Kwa ukweli watu hao wanatufaa, lakini pia matendo mabaya. Mhekima ya Mungu, matendo mabaya haya, hizi tabia mbaya, madhaifu ambao wandugu wanao, ambao hatungependa wakuwe nao. Tutaona kama huyu mtu ana roho nzuri, ana vitu vizuri, kwa hiki na hiki kile anafaa, lakini hii kitu hatungependa ikuwe kwa ndugu ambaye anatufaa, au bwana au bibi au mtoto au wazazi. Mungu ameandaa baraka ndani ya tabia mbaya hizi zenye wenzetu wanazo. Ni ile tunataka tuzungumzie. Nitazungumza kidogo, kama Mungu atajaliwa neema tutaendelea na somo hili baadaye. Lakini nilitaka kusudi upate faida kuliko sasa ukuwe victim, ukuwe mwathirika wa tabia mbaya, wa mambo mabaya wanakutendea, upate faida, kwa sababu ni lilo kusudi la Mungu. Katika mambo yote kuna mema. Hii mema tutaipata namna gani? Na nitazungumzia faida ya kwanza, au kama itaniruhusu nizungumzie na ya pili. Tuombe Mungu atusaidie kwa kila jambo mbaya litakufikia likitoka kwa ndugu wa karibu, rafiki au mtu fulani. Tuombe nguvu Mungu atuwezeshe tusifanye dhambi. Kama utafanya hivi wakati habari inakufikia au wakati kitu kiko kinafanyika au mtu anakwambia vibaya, iko anakushutumu, anakusemea uongo au anafanya jambo ambalo lingeumiza moyo wako, usiruhusu useme ovyo ovyo au ujibu au hasira ipande, lakini omba nguvu, Mungu akuwezeshe usifanye dhambi. Utapata nguvu, majibu iko automatic kama unaomba ukiamini kwamba Mungu iko na ana uwezo. Kwa imani Bwana atakujibu hapo hapo. Mwanzoni ni kugumu, lakini utaona matunda. Kama matokeo hayatakuwa makubwa, lakini kuna kitu kitafanyika. Huenda Bwana atakufunga kinywa, hautasema lolote. Kama roho itauma, kama hasira itapanda, omba nguvu, Mungu akuwezeshe usifanye lolote, usiseme neno lolote mbaya. Ukiweza hivi, hatua mkubwa itafanyika. Kama ni ndani ya kazi, magomvi itaishia hapo. Kama ni nyumbani, ndani ya unyumba bwana na bibi, ni kusema ugomvi haitaendelea. Matokeo ya jinsi wewe utajibu kwa kusikia sauti ya Bwana na yeye kukuwezesha kunyamaza kimya, inamaliza fujo. Utajisikia kwa wakati fulani hasira itashuka na mwenzako hataendelea na fujo. Nikusema kama ataleta fujo, wewe ukinyamaza, fujo itaisha. Kwa sababu kusudi fujo iendelee, inaomba yeye aseme na wewe useme. Hasira ikipanda, mtagongana, fujo inaendelea. Lakini hii ni jibu tosha kwa fujo kuisha, kwa makelele kuisha, kama wewe utanyamaza. Nimesema kitu hiki ukiendelea, ukiomba Mungu anaendelea kukuwezesha. Kila siku kukiwa jambo mbaya, unaomba nguvu, unaomba nguvu, Mungu akuwezeshe, usifanye lolote, usifanye dhambi, usifanye jambo lolote mbaya. Hii utaona vitu viko vinabadilika kuliko wewe sasa kuumizwa rohoni, kuliko mashutumu, mateso ambayo unapitia ikuangamize rohoni na hata ugonjwe. Utaona vitu viko vinabadilika pole pole. Utaona hali yako haitakuwa tena mbaya kama vile iko kwa sasa. Utajikuta tabia za Mungu za upole ziko zinaingia polepole. Ni kusema wakati tunakula maneno ya Mungu au wakati tunatii neno la Bwana la kutokufanya dhambi, la kuepuka dhambi, la kujilinda na dhambi, wakati neno hili tunaliishi, basi litaenda liko linaingia ndani ya roho yetu. Neno la Mungu litakuwa liko linashika mizizi polepole, sawa vile mwandishi mmoja aliandika, tukitia neno kwa tendo, tukizoea na tukiendelea, maneno haya yanapata nafasi ndani yetu, yanashika mizizi na tabia inaingia. Hakuna njia pekee ya kukomaa sisi kiroho isipokuwa njia hii. Kwa wale wanapitia matatizo sana na wanaomba Mungu sana kila siku awawezeshe wasikosee, watakomaa haraka iwezekanavyo. Hakuna utajiri mkubwa kuliko haya. Hakuna faida kubwa tunapata ndani ya Yesu kuliko kuweza kujimetrize au kuweza kukabiliana na matatizo sisi wakati hatufanye dhambi. Kama hatuanguke mzambi, utajiri mkubwa unashindia kila kitu. Ni kusema ni tunaelekea kukua wapole. Mpole hasirike na halipishe kisasi. Nimesema itatembea polepole, lakini matokeo yake ni makubwa. Mungu akuwezeshe, akutie nguvu kuliko kuona kama wewe umeonelewa, kwa sababu kuna wengi wanapitia matatizo makubwa, wengi wanafanya kazi au wanakuwa ndani ya unyumba au ndani ya familia na wanatatizwa na ndugu zao. Hakuna baraka kushindia hii. Kama Mungu ameruhusu upitie yale, ana faida na wewe. Kuna yale ambaye anakuandalia, lakini lazima upige hatua, na yeye iko tayari kukuwezesha kusudi Mungu akuwezeshe. Tunamesema tunahitaji kumwomba, tumwombe atutie nguvu, tusifanye dhambi. Nimesema matokeo ya kwanza, fujo itaisha. Hautaita watumishi wakuwe wasikilie maneno, hapana. Nimesema kwa sababu wewe haukuanguka mzambi, wewe una nafasi nzuri kwa kumsaidia huyu ndugu ambaye anatembea vibaya, na mwile wakati kama sasa utamzungumuza, ungoje hasira yako ishuke, hasira yake ishuke. Ni pale sasa, kama itakuwa jioni au kesho yake, unaweza mwikalisha, mnazungumzia kwa lile jambo, na hapa unaweza kumsaidia kutoka mumadhaifu iko ndani, kwa sababu wewe utakuwa uko na ukiongozwa na Bwana, na Bwana atakutumia kusudi ndugu atoke ndani ya madhaifu ambayo iko ndani. Na kama ilikuhusu wewe peke yako, anatenda mambo yako kwa kuumiza, Bwana atakupatia uwezo ya kuishi upendo. Atakupatia uwezo, kwa sababu si kila kitu tunaambia mtu ulinikosea. Hapana, anajua alikukosea. Wewe lenye unahitaji kufanya ni kumuonesha kama wewe Bwana unamjua, na kama tutamtegemea Bwana kututetea, kwa sababu wakati hatujipiganie ni kusema tunamwamini Mungu, kwa sababu yeye ndiye anateteaka watu. Kama watu wamekudharau, Bwana atakutetea. Tumwachie, kwa sababu Biblia inasema kisasi ni chake. Tumwachie Bwana atulipishie. Sisi tumwombe nguvu. Wakati tutakuwa tumechunga ushirika na yeye, nguvu tutazipata za kumtendea huu ndugu mema. Mume wako utamtendea mema hata kama alikukosea. Mke wako utamtendea mema hata kama alikukosea. Kama ni ndugu kazini au mahali pengine, kwa sababu ulipata uwezo wa kuchunga ushirika wako na Mungu, na Mungu atakupatia uwezo wa kumtendea mema. Na hii hakuna injili ya kushindia hii, kutendea mema yule ambaye alikukosea. Hakuna kushindia injili. Ukifanya hivi utakuwa umeshindia hata huyu mwenye anafanya semina ya mwezi mmoja. Kama tendo hili utalifanya, kutendea mema huyu ndugu aliyekukosea. Uwezo huu tutaupata kwa Bwana kama tutachunga ushirika na yeye, kwa sababu ni yeye atafanya kazi ndani mwetu na atafanya kazi kupitia sisi. Asante ndugu ambaye unanisikia saa hii. Tumwombe Mungu kila siku atuwezeshe, nuru yake ituangazie na sisi tuangazie wengine. Mungu atubariki. Amen. Ninalisifu jina lako, ninalitukuza jina lako, kwa sababu uko mwema na mwenye uwezo. Saidia ndugu mwenye alikuwa anaghadhabika, mwenye anasumbuka na vidonda ambao vimeletwa na ndugu wa ndugu ambao wamemtatiza, wadada ambao wamemtatiza, bali aone mambo mengi, aone vitu tofauti, kwa sababu mpango wako si kwamba ateseke, bali akomae na nuru yako imwangazie na ili aangazie wengine. Utukuzwe kwa sababu utawezesha kila mmoja kukuomba nguvu ili Bwana utende kazi ndani yake na kupitia yeye, kupitia jina Yesu Kristo. Amen.